Wanahabari, niwakaribishe hapa. Tuko kwenye kituo cha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, na kama mnavyojua waandishi wa habari za michezo tuliahidi kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu ya taifa tutashirikisha kila kada ya Watanzania popote pale ambapo tunaweza tukawafikia, na kwa udhamini ambao tumeupata GF Truck, tukaona tulete tiketi kadhaa za kuingia uwanjani kwa vijana wetu, kwa sababu tumegundua na wenyewe wanapenda michezo, na kama ambavyo waandishi wa habari mmewaona wenyewe, wengine wamevaa na jezi, wengine wamevaa mpaka jezi za timu ya taifa kuonyesha kwamba na wao ni wana michezo, na tunategemea pengine tutapata wachezaji wazuri kutoka hapa ambao watasaidia vilabu vyetu pamoja na timu ya taifa, pamoja na kuwepo kwenye mazingira hatarishi, lakini wao wana shughuli kubwa pia kwa taifa lao, wana deni pia kwa sababu wako kwenye kituo wanalelewa. Bila shaka deni lao siku moja zakaja kulipa kwa kucheza timu ya taifa kwenye mechi ya timu ya taifa. Kwa hiyo tunaomba ruksa yako ili ukituridhia tukukabidhi na tiketi kabisa. Utaanza na jina lako.
Kwa jina nasema kwamba jamii tunaitegemea sana. Watoto wanatoka kwenye jamii na jamii yenyewe hiyo hiyo ndio tunayoitegemea, kwamba tukiwa na ushirikiano katika kuwasaidia watoto wasiojiweza, wazee, walemavu, nafikiri Tanzania yetu itakusonga mbele, kwa sababu haya ni makundi ambayo yako nyuma katika mipango ya maendeleo. Wakati wenye nguvu zao wanakimbizana, watoto, walemavu, wajawazito wanakuwa mstari wa nyuma, lakini tutakapoungana nao tukaweza kuwasaidia, tutaweza kuenda wote katika mstari ulionyoka. Tunawakaribisheni sana, mje mwatembelee watoto, mtoe chochote ambacho unawiwa, sadaka yako. Tunawakaribisha sana.
Jamani tu.